Hapa nataka niseme moja kuhusu halmashauri za wilaya. Kwenye taarifa yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ulisema mabaraza ya miji Kaskazini A na Kaskazini B yamekusanya katika kipindi hicho ulichotolea taarifa bilioni 2.4. Bilioni 2.4. Lakini fedha walizotumia kwenye miradi ya maendeleo ni shilingi milioni 134. Ni chini ya 5%. Unakusanya bilioni 2.5, unatumia kwenye maendeleo milioni 134, maana yake ni chini ya 5%. Haiwezi kuwa hivyo. 5% ni kiwango ambacho nyie mnatakiwa kuwapa tu wajasiriamali tu, vijana na akina mama na walemavu, sio miradi yote ya maendeleo. Hii maana yake nini? Hii maana yake fedha nyingi zinazokusanywa na mabaraza yetu ya miji na halmashauri zetu na manispaa zinatumika, mnazitumia nyinyi wenyewe, sio kwa miradi ya maendeleo. Hili sasa liwe mwisho, tulikomeshe. Tena upande wa baraza la mji la Kaskazini A milioni 771, Kaskazini B wamekusanya bilioni 1.6. Sasa kwa pamoja ndio bilioni 2.45. Kaskazini A katika matumizi ya maendeleo wametumia milioni 9 na laki 4. Wamekusanya milioni 771, wametumia milioni 9. Nyingine zote ni matumizi ya kawaida. Haiwezi kuwa hivi. Mtaona tukifanya hivi mabaraza tena, tumefanya jambo moja, tumeondoa ugatuzi wa yale maeneo matatu. Skuli tumeziondoa, tumezirudisha Wizara ya Elimu. Afya tumeiondoa, tumerudisha Wizara ya Afya. Kilimo tumeondoa, tumerudisha Wizara ya Kilimo. Nyinyi halmashauri, mabaraza haya ya miji, mmebaki na masuala ya usafi, masuala ya kuwasaidia wajasiriamali, masuala ya kujenga masoko, masuala ya kujenga vituo vya mabasi. Utajengaje kwa shilingi milioni 9 wakati unakusanya milioni 700? Huu ni walakini mkubwa. Sasa haya yanapaswa kuchukuliwa hatua, na hivi karibuni nitachukua hatua kwa kuchagua wakurugenzi wapya wa kutuvusha, sio hawa. Nawataka Wizara ya Elimu kwa kushirikiana na watendaji wote wa elimu katika ngazi zote waje na mipango mizuri ya kuweza kuboresha miundombinu ya elimu katika maeneo yetu yote. Darasa linatakiwa lisizidi watoto 45. Lakini kwa bahati mbaya sana madarasa ni machache, watoto ni wengi sana. Tunapaswa kuwa na mpango maalum wa kuhakikisha tunaendana na idadi ya watoto katika skuli zetu. Tatizo la walimu, walimu wachache, walimu hawaendani na fani zinazotakiwa. Kwa mfano, hakuna walimu maeneo mengi, hakuna walimu wa hisabati, hakuna walimu wa science. Lakini hata maslahi ya walimu wenyewe bado yako chini sana, kiasi cha kwamba baadhi ya walimu wanalazimika kutoa nauli mifukoni mwao pamoja na mshahara wao mdogo. Tumelizungumza hili serikalini na leo nalirudia kuwaambia watendaji, tujipange vyema ili tuboreshe maslahi ya wafanyakazi wa elimu ili tuweze kupata elimu bora. Vifaa vya kufundishia na kujifunzia navyo ni tatizo katika elimu. Kwa hivyo katika mzunguko wangu nimeona baadhi ya skuli, lakini changamoto bado ni nyingi sana. Tunayo nafasi sasa ya kupanga vyema. Tunayo nafasi ya Wizara ya Elimu ituletee mahitaji yanayohitajika kwa nchi nzima. Madarasa mangapi? Walimu wangapi? Maslahi ya walimu yaweje? Vifaa vya kufundishia na kujifunzia, ili mradi tuwe tuna utaratibu mzuri wa kupanga bajeti tukisema kwamba elimu ndio kitakuwa kipaumbele cha kwanza.